Number 9 on the list was also killed.
Wavamizi walipokuja, alikuwa akijaribu kutoroka.
Answer.
Watu walikuwa wakiruka seng'enge na kutoroka wakielekea upande wake.
Ushahidi wa kutoa jasho jembamba kutoka kwa shahidi huyu ambaye anadai kushuhudia yote, yeye mwenyewe akiponea kuuawa wakati ghasia zilipozuka katika eneo la Yamumbi. Mauti aliyoshuhudia yakimtia kidonda cha roho.
Walikuja na polisi mpaka kwake.
He was cut in the presence of the policemen and taken away by a driver in a very poor state. He had been cut into pieces.
Mauaji hayo yote yakitekelezwa huku polisi wakitizama tu.
Any Kikuyu who attempted to take a gun away from them was killed, was going to be killed, would have been killed by the soldiers because they had a plan.
Were they carrying guns?
Wanandi walikuwa na silaha.
Usually, policemen also carry guns, and they would not be bearing weapons such as machetes ordinarily.
Shahidi huyo alidai kuwa walipoomba usaidizi kutoka kwa polisi, walielezwa kuwa hayo ndiyo matokeo ya kumuunga mkono rais mstaafu Mwai Kibaki.
Kuna askari nilikuwa nikiwaita.
And they told me that we had requested for work to continue.
When the police said we had requested for work to continue, which people were the police referring to?
Ni Wakikuyu.
Na si hayo tu polisi waliohusishwa nayo.
The police officers went to the location where the Nandis and Kikuyus were fighting, and they shot into the air.
Nao wavamizi
Understood what was going on. They understood why they were shooting in midair. This was to enable the Kikuyus to take flight and allow the assailants to set the houses alight. When the policemen noted that houses were being burnt down, they then moved away to another location.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.